Kama kawa kama dawa kama ilivyo ada, leo kulikuwa kuna kimbunge tena cha ligi kuu ya NBC. Kama unavyojua Yanga alikuwa uwanjani leo akicheza na Mbeya City, mechi ambayo ilichezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, jiji la Dar es Salaam. Mechi ilianza majira ya saa 12:15 jioni na katika mechi ilivyokuwa, Yanga wamezidi kuendeleza performance yao nzuri, wamezidi kuonyesha umaridadi wao katika msimu huu na ikiwa ni mzunguko wa mwanzo kabisa, mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC. Yanga amekuwa na historia ya kushinda mechi mbalimbali. Kila timu ambayo imekuwa inakutana na Yanga basi imebidi iwe inajipanga sana, kwa sababu kupigwa kupoteza mechi ni nje nje. Basi Mayele leo kama kawaida yake ameonyesha ubabe kwa kujaribu kutaka kuondoka na mpira lakini ikashindikana. Kipindi cha kwanza Mayele anaipatia Yanga bao la kuongoza na Yanga wanaenda mapumziko wakiwa na bao moja dhidi ya Mbeya City, wakati Mbeya City akiwa hajapata chochote. Lakini kipindi cha pili kunako dakika za 70 Mayele anaipatia Yanga goli la pili na Yanga kujihakikishia ushindi dhidi ya Mbeya City. Yanga amekuwa na historia ya kuifunga Mbeya City, tukijaribu kuangalia tangia mwaka 2017. Yanga amekuwa na historia nzuri sana kuifunga Mbeya City na Mbeya City amekuwa hana ujanja mbele ya Yanga. Ni pale tu ambapo nakuta mechi zake Mbeya City nyingi amekuwa ni draw, na mechi nyingi anazocheza na Yanga basi huenda asipopigwa basi mechi itakuwa draw, na mechi isipokuwa draw basi kumbuka tu lazima kutakuwa kuna Mbeya City amepoteza mechi. Kwa hiyo Yanga amezidi kuendeleza ubabe wake, na mashabiki wa Yanga wameonekana ni mashabiki ambao wenye furaha, ni mashabiki ambao kwa msimu huu wanaenjoy kuliko mashabiki wote katika ligi mbalimbali. Ni mashabiki ambao wamejihakikishia kila mechi lazima wapate ushindi na kila mechi basi hata kwa wale watu wanaobeti wamesema eti Yanga ukiibetia basi unakuwa una hasara kabisa. Hii ndiyo highlight ya matokeo yaliyotokea na Yanga ameweza kuongoza ligi akiwa na jumla ya pointi 32, lakini pia akiwa amemwacha Simba kwa pointi zisizopungua 4, lakini pia Yanga kumbuka tu ana mechi moja mkononi. Kwa mambo mengine zaidi na mechi za live zinapatikana pia kwenye chaneli yetu ya Kiswahili, na pia kama bado hujasubscribe kumbuka kusubscribe ili usipitwe na mambo kama haya. Karibu sana.